Evans, kadiri siku zinavyozidi kwenda, ulikuwa unawapa angalizo Simba kwamba Simba inajitafuta bado haijajipata, na hata Ahmed Ally pia amekiri mwenyewe kupitia Crown Sports kwamba wanajitafuta na watajipata tu, na siku zote timu ambayo inajitafuta huwa inafanya makosa ya kujirudia rudia ama makosa ya mara kwa mara. Kile alichokizungumza Ahmed Ally ndio kimekwenda kutokea mechi na Constantine. Kwa nini ulikuwa unawapa angalizo mashabiki wa Simba ambao asilimia kubwa walikukataa wakati unaizungumza ile kauli, lakini nikasema hapana, ipo siku utashinda?
Matokeo ndo yanawapa watu kiburi, na unajua mtu akiwa anashinda kuna vitu vingi anasahau, namna ya timu inavyocheza, watu hawataki kuangalia hilo.
Yeah. Kabisa.
Tulizungumza hapa, si kwamba wanamfunga Bravos, kwamba cha msingi ni pointi 3. Itafika siku hii kauli hutaisikia tena kwa sababu performance hakuna.
Kabisa.
Tunazungumza jana Simba imecheza vizuri first half. Kipindi cha pili hakuna kitu kingine ambacho kimeonekana. Ukiangalia hakuna on target. Yani ni kama plani yao yote ilikufa baada ya kuruhusu chuma mbili za kwanza zile za mapema kabisa. Plani yote ya mchezo ilikufa. Na ukiangalia Jean Charles Ahoua jana hakuwa na mchezo mzuri. Sijui ni kwa nini mwalimu bado amekuwa anaendelea kumwamini, na una mtu kama Awesu Awesu yuko nje. Labda utanisaidia.
Awesu Awesu kweli bana. Hata
Yes, una Awesu Awesu yuko nje, anaweza kucheza kwenye hilo eneo. Ila bado yuko nje, na sio mchezo mmoja, ni michezo mingi sana Awesu amekuwa anasubiri.
Na ni kweli hili nitaliwekea taswira. Unajua Awesu Awesu game hizi za kimataifa huwa anagusagusa kidogo na pengine hachezi kabisa.
Sasa kama una mchezaji kama huyo na
Kwa hiyo swali Evans, mimi nataka nikuulize swali. Yes, tunaheshimu uwezo wa Awesu.
yes,
Lakini wewe unaamini kabisa 100% kwamba angecheza yeye kwenye nafasi ya Jean Charles Ahoua tungeona kitu tofauti?
Yeah.
Yaani tungeona kitu tofauti ambacho kingeweza hata kubadilisha mwelekeo wa matokeo.
Kwa mimi naamini kwa sababu unajua kitu ambacho usikioni kwa Jean Charles Ahoua, penetration pass bado sijaona. Yani bado ukiangalia hata assist ambazo anazitoa nyingi ni cross. Yani nyingi zimekuwa ni cross. Penetration pass bado sijaona kwa Jean Charles Ahoua, na amekuwa anapata hizo nafasi na amekuwa haachii hiyo mipira, ni kwa sababu pia ana demand ya kufunga. Anataka kuendelea kuwa MVP, na ili kuwa MVP inabidi ufanye vizuri. Uwe una assist, uwe unafunga sana, kwa sababu ndo kitu ambacho kwenye eneo unalocheza ndo kitu ambacho watu watakuhukumu nacho, namba zako. Na ndo maana ukiangalia jana baada ya Awesu kuassist goli la kwanza, kuna posti aliiweka Jumayo akasema sijaelewa kumuhusu Jean Charles Ahoua, sijaona impact ya moja kwa moja Jean Charles Ahoua.
Awesu.
Watu wakamwambia rudi kwenye numbers, ndo mpira ambako mahali umefikia.
Yeah.
Yani unaweza ukaona performance mbaya, watu tunakutengenezea picha ya umefanya vizuri kwa sababu ya numbers zilizopita, ila kwenye uhalisia
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu yes.
Na kamanda, wakati unamuuliza swali Evans, nami pia nataka nikuulize swali hilo hilo.
Yeah.
Kama unaona una mchezaji pengine kipindi cha kwanza performance yake ilikuwa nzuri kiasi, kipindi cha pili performance yake haikuridhishi, na una mchezaji mwingine ambaye anacheza eneo hilo hilo, kwa nini humpi nafasi? Huoni kwamba Fadlu ana matatizo makubwa?
No, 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 no. You are going too far kusema ana matatizo makubwa kwa sababu unajua Mkai, sisi kama Watanzania tunahitaji kubadilisha jinsi ambavyo tunauangalia mpira wa miguu, kwa sababu tunauangalia mpira wa miguu katika njia ambayo haina uhalisia na nafasi yetu na hizi timu zetu, lakini pia na wachezaji wetu.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Sawa. Unapozungumzia eneo la penetration passes, moja kati ya performances bora ambazo zimewahi kuonyeshwa na wachezaji wa timu zetu kwenye michuano ya kimataifa ni kwenye CAF Champions League msimu uliopita. Sawa.
Ni kweli?
Wachezaji wawili Clatous Chama pamoja na Aziz Ki walitengeneza kwa pamoja big chances 10 kwa pamoja, kila mmoja akitengeneza big chances 5 kwa upande wake. Sawa. Hizi ni nafasi ambazo wametengeneza wao kama wao without regarding kwamba hii nafasi mtu alifunga au hakufunga.
Lakini kwenye hoja ya msingi unafika umeanzia mbali kidogo.
Nafika.
Naam.
Tuangalie hawa wachezaji wawili Clatous Chama Pamoja na Aziz Ki.
No.
Msimu uliopita ulikuwa ni msimu wangapi wao kama wachezaji kushiriki michuano ya kimataifa? Inawezekana tukawa hatujui ni msimu wangapi, lakini tuna uhakika haukuwa msimu wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, sio?
Chama ana misimu zaidi ya 5. Aziz Ki pengine zaidi ya 3.
My point is wana experience ya kutosha, sio?
Tuishi humo. Yeah. Yeah.
Jean Charles Ahoua na Awesu Awesu hawana hiyo experience kwenye michuano ya kimataifa.
Uzoefu ataupata lini kama hujampa hiyo nafasi?
Kwa hiyo yeah, there you go, there you go.
Naam.
Kwamba hata Jean Charles Ahoua kwa hii performance mbaya ya jana ambao ndio mchezo wake wa pili wa kimataifa nadhani kwenye career yake, atajifunza na yeye, kwa sababu yani for me sio realistic kutegemea kwamba kwenye mchezo kama ule wa ugenini Awesu angeingia na angekupa kitu cha tofauti na Jean Charles Ahoua, wakati kwenye mechi za aina hiyo hiyo hatujawahi kuona.
Na
Na hizi big chances created ambazo nimekutajia za Chama na Aziz Ki nyingi zilikuwa kwenye mechi za nyumbani, sio mechi za ugenini. Sawa? Na hata tukidissect, tukirudi tukatazama kila mchezo wa ugenini ambao timu za Tanzania zilicheza North Africa, utakuta kuna mtu alikuwa kwenye position ya Jean Charles Ahoua. Position ya Jean Charles Ahoua alikuwa Clatous Chama kwenye nadhani unakumbuka mechi ambayo Simba alifunga goli 5 na AS Vita.
Kwa hiyo
Unakumbuka kuna stories ziliibuka za baadhi ya wachezaji kumlaumu Chama kwamba bwana wewe ndio mtu ambaye sisi tunakutegemea, mbona umetuangusha? Sawa?
Kwa hiyo kamanda, kwa maana hiyo sasa unataka kuniambia kabisa kwamba Awesu hastahili kuwepo katika kikosi cha Simba?
No, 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 mimi sijasema stahili.
Ndio. Ndio nakuuliza, ndio.
Next time kwa sababu kuna mechi nyingine ya ugenini itakuwepo. Atapumzishwa Jean Charles Ahoua, Awesu naye atapata nafasi yake, kwa sababu hii timu ya Simba the way ilivyo, ukimuondoa Okejepha, ukimuondoa Ngoma, ukimuondoa Ateba, na tena Ateba naye hapaswi kuwepo kwenye hilo kundi kwa sababu ana msimu mmoja tu ambao amecheza michuano ya kimataifa ambao ni msimu uliopita.
Hapa hachi
The rest ni wachezaji ambao hawana experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi tumlaumu Jean Charles Ahoua kwamba hakucheza vizuri, lakini tusimlaumu kwa kusema kwamba angekuwa Awesu angeweza kuleta tofauti, wakati the best players wa hizi timu zetu mara nyingi kwenye yani wewe kwa weight ya mechi kwenda North Africa.
Yani mimi sijamlaumu Jean Charles Ahoua.
Tulizungumza hapa Ijumaa kwamba kwenye mechi 10 zilizopita North Africa Simba wamefunga magoli mawili tu. Wao usifike kwenye kushinda mechi. Wamefunga magoli mawili tu. Sawa, na hii ni Simba ambayo amecheza Mugalu hapo, amecheza Chama, sawa, amecheza Emmanuel Okwi, amecheza you name it. Wewe unadhani kwa nini jana watu wanamsifia sana Ngoma kwamba yeye alicheza vizuri? It's because he's experienced kwenye haya mashindano. Sio yani kesha cheza haya mashindano akiwa na Raja Casablanca, kesha cheza akiwa na AS Vita, Simba kwenyewe kesha cheza.
Yani
Kwa hiyo by now ameiva kukupa performance bora kwenye mazingira kama yale. Kwa hiyo yes, tumlaumu Jean Charles Ahoua, lakini let's not be unrealistic kwa kusema kwamba angekuja mwingine angeweza kuleta kitu cha tofauti, wakati kwenye mazingira hayo the best players wa Simba na Yanga hatujawaona.
Mimi